Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa HD Online, ni wakati mwingine tena nakuja kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mzazi mwenzie na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Huyu si mwingine anaitwa Pettimani Wakuache. Pettimani Wakuache bana, huyu ndio nasema kwamba ndo mwanaume wa mwisho wa Esma kabla hajaingia kwenye ndoa mpya ambayo pia yenyewe imeshavunjika, ambayo ilikuwa amefunga ndoa pamoja na Msizwa, raia ambaye anaishi kule South Africa. Ilikuja ilivunjika. Ni ndoa ambayo ilichukua muda mfupi sana, ndoa ambayo ilitumia gharama, ndoa ilikuwa ni ya kifahari, lakini ilichukua almost ni 2 months ikawa imevunjika. Umeona sasa Pettimani ameweza kuzua gumzo leo mtandaoni akasema, hey, kumbe Pettimani wewe una mwanamke mwingine. Unajua zile unakumbuka kipindi kile Esma anafunga ndoa, kuna kauli moja ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa na kusema kwamba unajisikiaje endapo dada yako ataolewa na mtu ambaye ana pesa, na watu wakaanza kumcheka kwamba kwa hiyo maana yake Esma ulikuwa umeolewa na Pettimani hakuwa na pesa, unajua hakuwa na pesa, ndio maana kakako alikuwa hajabariki ile ndoa. Umeona, Diamond alisema kwamba mimi huwa sijisikii vizuri kuona dada yangu anaolewa na mtu ambaye hana pesa. Watu wakaanza kumcheka Pettimani Wakuache kwamba kwa hiyo mshikaji, kumbe ulikuwa Diamond hakuelewi kabisa, lakini kibishi tu ulikuwa unang'ang'ania tu na kuwa naye tu kibishi, vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ndoa ile ya Esma haikuweza kudumu kwa sababu wanasema kwamba kauli ambayo aliweza kuitoa ilikuwa sio rafiki, kauli ilikuwa sio nzuri, kwa sababu unapomwambia mwanaume mwenzako kwamba au dada yako ameolewa sehemu ambayo haina pesa, inakuwa kidogo sound inakuwa sio vizuri, haipendezi. Lakini mwisho wa siku walikuja wakaachana. Sasa leo Pettimani kupitia ukurasa wake wa Instagram kule ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha akiwa na mwanamke mwingine ambaye kafunga naye, amemvisha pete ya ndoa. Halafu yule mwanamke kwa siku ya leo, jana usiku aliweza kujifungua mtoto, halafu leo amemvisha pete. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Pettimani ameamua ku move on na hataki tena kurudiana na Esma. Nakumbuka kipindi kile Esma kaachana na Msizwa, aliweza kuulizwa kwamba kwa hiyo sasa hivi labda unatamani kuwa kwenye mahusiano tena? Akasema kwa kweli sitamani kuwa kwenye mahusiano mapya, labda nirudiane na itokee labda niishi labda na baba mtoto mmoja, yani kwa mfano, kwa sababu ana watoto wawili, kila mtoto na babake. Ana mtoto wa kwanza anaitwa Tahia, ana babake, lakini babake na Tahia ana mke mwingine. Petit ndo alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa hana mwanamke kwa kipindi hicho, tulikuwa hatujaona kama ana mwanamke, lakini Esma pia nahisi alikuwa ana imani kabisa huenda Petit tuweze kuja kurudiana. Washaga achana mara kadhaa, lakini wanarudiana, wanaachana, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda Esma alipoachana na yule mwanaume Msizwa, aliamini kabisa atakuwa na Petit, lakini kumbe Petit alikuwa na moja kichwani. Petit sasa hivi ana mwanamke mwingine kama vile video, huyo mwanamke kaweza kujifungua jana mtoto wa kiume, na Petit ameamua kumvisha pete kama zawadi, pete ya uchumba. Sasa rasmi kinachofuata baada ya pete ya uchumba huwa naamini ni ndoa. Kwa tutegemee ndoa kutoka kwa Pettimani Wakuache na Esma. Sasa inabidi ujitafute au utafute mwanaume mwingine wa kukuoa, huyo ndo akashachukuliwa. Yeye kupitia ukurasa wa Instagram kule amekuja kusema kwamba ameposti video hiyo na kusema kwamba I love you official Dodo 66 mama ake Petiti Junior. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu ni nyingi sana, wamekuja kumpongeza sana. Huyu hapa Binasi akaja kusema kwamba bahati yako bro. Huyu anasema kwamba Luludiva akasema kwamba awe hongera sana dadi. Oitwa Jinako Walawala msanii akaja kusema kwamba oi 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 mambo ni moto kusa. Mpenzi wake na Ezekiel akasema kwamba last hongera mwanangu. Mario TZ akasema kwamba congratulations bro. Young Lunya msanii pia akasema kwamba hongera sana mzee wangu. Danzaki akasema kwamba hongera sana bro. Huyu anaitwa Samila akasema kwamba nzuri hiyo blaza, hongera sana, nimefurahi kama ni ndugu, kama ndugu yangu Pettimani. Huyu anasema kwamba komesha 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 bro. Anaitwa Bidaza ni mtangazaji kutoka EFM akasema kwamba congratulations bro, Mungu akubariki. Rich Mtindo mpenzi wake na Wolper akasema kwamba hongera sana Lasta. Huyu anatoa 10 akasema Batkayo. Huyu mwingine Sky Tanzania akaja kusema kwamba hongera sana bro. Kwa hiyo mwingine anasema sema ninyi mashemeji mnazingua sana. Huyu anasema kwamba kimeumana jamani, mambo ni mazito. Huyu mwingine akasema kwamba kuna mpambe anamwambia aliye aache bana hizo.
Unasema kwamba congratulations my dog. Unasema kwamba wewe mambo ni mazito sana, hongera sana ndugu yetu. Huyu anasema kwamba wa Esma leo ataalisha wakati yuko bize na kutafuta utajiri, sisi tuko bize na mahusiano mapya. Unasema kwamba hongera sana, hongera sana, hongera sana kwake mwanamke huyu. Unasema kwamba hongera sana ICPT. Huyu mwingine anasema kwamba hongera bro, Mungu awe awabariki katika familia yenu mpya. Anasema kwamba wanamuita Vatikayo, okay, aka Rasta Safi. Wanasema kwamba hongera sana kaka, Mungu awepushe na mabaya yote ya dunia. Wanasema kwamba tuwatengeneza furniture, okay, tangazo la biashara. Wanasema kwamba hongera sana bro, na Mwenyezi Mungu akubariki. Huyo mwingine anasema kwamba wow, so curious, anasema kwamba kumbe uchumba, ai, mambo ni moto sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu wakimpongeza Petitman kwa hatua aliyoipiga na kumpa pole Esma kwamba Esma yamekukuta. Esma sasa hivi ndo mpenzi wako kapata mwanamke mwingine, kwa hiyo wewe utafuta na wewe wa kwako. Si nyie mnatafuta wanaume ambao ni matajiri. Sasa yeye kapata saizi yake ambayo ni maskini mwenzake, maisha mengine acha endelee. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako, mimi nitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Lakini nakuomba usisahau kulike, kucomment vitu kama vile, kama utakuwa umependezwa au ushauri, unaweza pia ukatoa ushauri, kipi kifanyike, kipi niboreshe, kipi nipunguze, vitu kama vile. Kwa hiyo maoni yako ni mazuri sana kwangu, yananijenga, yananipa nguvu pia kuendelea kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo nakuomba usisahau kutoa maoni yako. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, mpenzi mfuatiliaji wa HD Online.